Kwa wilaya ameelezea hivi karibuni kuwa na tukio hapo milima ya Simba. Mlima wa Simba. Wako watu pale walijitokeza. Sasa nataka leo niwaambie hivi, tunataka kukomesha hii hali. Tumeamua tuikomeshe hii hali kwenye mkoa wa Kagera, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Geita. La kwanza, wale wote waliohusika na ujambazi, wale wote wenye silaha wanaomiliki silaha kinyume cha sheria, ndani ya wiki mbili wajisalimishe na wasalimishe silaha zao. Baada ya wiki mbili tunaanzisha operesheni kubwa haijawahi kutokea inayojumuisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama mnavyovijua nyinyi: Jeshi la Ulinzi, Jeshi la Polisi, Idara ya Usalama wa Taifa. Nimetoa maagizo leo, nimezungumza na viongozi wa vyombo vyote vitatu, nisema upuuzi huu hatuwezi kuacha uendelee. Tutawasaka kwenye misitu wanakojificha, tutawasaka majumbani kwao, walipochimbia risasi, bunduki, tutapafukua. Hakuna mahali pa kukimbilia. Aliyetoka nchi jirani aanze safari mapema kurudi kwao. Wahamiaji haramu hivyo hivyo watajumuishwa kwenye operesheni hii, waanze kuondoka sasa. Sitanii, sina mzaha nalo hili jambo, nimechoka. Watanzania hawawezi kuishi kwenye nchi yao kwa tabu. Ukitoka hapo na kutaka kwenda Muleba lazima upate usindikizaji wa polisi, haiwezekani. Hali hii haiwezi kuendelea. Sasa lazima ifike mwisho. Watanzania, kama kuna mnayeshirikiana na mhalifu aliyotoka nchi jirani, acheni, jisalimisheni, kawasemeni, kwa sababu watakapopatikana na wewe ukijulikana utakuwa kwenye kundi hilo. Katafuteni kazi nyingine ya kufanya. Kibarua hicho kimeota nyasi. Nalisema macho makavu, mchana kweupe. Atakaye kaidi baada ya wiki mbili tutaonana. Atakaye thubutu kuwafyatulia risasi askari wetu, nimewaambia mtu wa namna hiyo hachukuliwi mateka. Na mnajua kijeshi nikisema tuchukue mateka maana yake nini? Asanteni. La barabara, tulisema barabara mjini hapa. Tuliahidi imeshakamilika, lakini kilomita 2 zimekamilika. Baada ya kwenda Bomani, Magufuli amesema atamaliza. Ndio maana sikulisemea. Tumeahidi.